For real, if this man gets out of that grave, he cannot recognize this woman. You remember?
Hello good people, karibuni sana. Guys, nimekuja hapa because of the wife to the late Kelvin Kiptum. Guys, sidhani kuna mtu mwenye ajui Kelvin Kiptum cause story yake ilitrend sana pale January. Amekuwa mwanariadha and on February, I think it was date 11 kitu kama hiyo, akapass and kupass kwake ni mtu mwenye alikuwa very famous, watu wengi sana walikuwa wanamjua, but kukufa kwake ilileta a lot of scandal. Venye alikufa alikuwa na bibi, alafu pia kukajitokeza ma side chick kadhaa. Yani ma side chick wakakuja wakaanza kusema, oh, mimi ni bibi yake, niko na mtoto na yeye, tulijuana nikiwa 19 years. Mwingine tena akatokezea akasema, akatoa mafoto zake na Kelvin Kiptum lakini hawana mtoto. Na mwingine pia akajitokezea akatoa pia mafotos akasema, Kelvin ni bwana yangu pia, but kulikuwa na ule the main mwenye alikuwa anajulikana na wazazi, but pia ule mwenye alikuwa na watoto pia wazazi wa Kiptum walikuwa wanamjua, but huo msichana hakuwa recognized hata kidogo. Guys, hata mnakumbuka alienda kwa mazishi na nikaleta photos hapa za huo msichana, yani msichana akiwa amekaa kule kando, yani kama amebeba mtoto wake, it was sad na hakuna mahali alikuwa recognized. So bibi ya Kiptum, bibi, Si mnajua pesa zikikuwa ati zinaenda tu kwa maside chick, eh? Wanawake wenye wako kwa ndoa huwa wanafinyirika sana guys, na ndio nawaambianga ukiwa mwanamke pale, kuwa mtu wa kujituma, usikae tu hapo chini kila kitu ati ukubali, yani ugoje tu unaletewa. Jifunze kuhustle, hata kama yani kazi tu kidogo, jifunze, at least utaweza kujitengeneza nywele ama maybe utaweza hata kujinunulia kanguo, mafuta ya kujipaka, na pia ndio uonekane at least uko, yani uko sawa. But ukikaa tu pale useme tu ati unategemea za kupewa, my friend, utakuwa na shida sana. So bibi ya Kiptum alikuwa pale akiwa kama housewife, na ni kama pesa zote zilikuwa zinaenda kwa ma side chick. Cause guys, mnakumbuka hata ilisemekana kuwa Kelvin Kiptum hakuwa na nyumba mpaka ikabidi the state or the president akasema kuwa Kelvin Kiptum yani hawataenda pale cause kuna aibu, kuna kaibu fulani pale, so hawawezi enda kufanyia mazishi pale, so ikabidi atengenezewe nyumba guys, na mnakumbuka hiyo nyumba ilitengenezwa na less than 6 days, yani ilitengenezwa haraka haraka, nyumba yenye mpaka sisi wenyewe yani tuliona hiyo nyumba yani imetengenezwa vibaya sana. Hatuku expect kitu kama hiyo kutoka kwa the president, but you know guys, hiyo iliisha and wakasema they did their best and cause hata yeye mwenyewe hakuwa amejengea familia yake, hatuwezi ongea, so tunaiachia tu hapo. Tukasema the state walifanya kazi mzuri to gift them the house. So bibi ya Kiptum ile time, yani huyu bibi alioneka ameparala, huyu mwanamke alionekana ameparala sana, and it was sad kuona bibi yake amepalala hivi, alafu mapicha za ma side chick kule zinatokezea, yani picha zingine, yani watu wamepost, msichana mwingine akisema venye hata anatoa picha za venye aliletewa maua, venye alinunuliwa necklace and whatever, naye bibi pale anaonekana amepalala na watoto. It was very very sad. So after that, how many months? February, that's okay, March, April, May, June, July, and now tuko August. Tuseme 5 months. Five, just 5 months. Huyo bibi nakwambia ametransform. Ametransform watu wangu, yani bibi anakaa vizuri. Guys, hata nasikia tuna ndoa. Sijui kama mmesikia hiyo udaku, nasikia kuna ndoa. Acheni kwanza ni wa nini. We guys, lakini mimi acha mimi nitasema kama huyu msichana mdaku anasema anaitwa Senje, anasema sina roya.
We wadaku, sisi wenye tunapendanga kufuatilia maisha ya watu. Nani anamkumbuka huyu demu? Huyu Wanandoa shikamoo. Wanandoa habari zenu. Unajua saa hii kukua kidoshodosho ni vizuri. Unajua saa hii ni kidoshodosho. Yeye ni kidoshodosho.
Ati wanandoa shikamo. Bibi ya Kiptum saizi amekuwa kidoshodosho guys. And that is it. Saizi Kiptum akiamka guys, Kiptum akiamka haizi mrecognize bibi yake.
I came across this photo of Kiptum's wife on Facebook. And for real, if this man gets out of that grave, he cannot recognize this woman. You remember the very first photo that came online, and a lot of people was even criticizing her age because she looked way older than the age they were talking about. And a lot of people were saying that this guy married a very old woman. Look at her today. She looks so different. She looks established. And it is so evident that marriage changes a lot of women to a bad way, bad shape. I don't know whether it's because they get comfortable in marriage. I don't know whether it's because of stress. I don't know whether it's because they are going through a lot, but it is very true. If you see women posting photos before and after marriage in this app, in this TikTok, you will understand what I'm saying. But I am just praying that men be blessing to their wives. And I'm not saying that Kiptum was a bad husband to this wife, but something was going on during that time that is not happening today. Maybe she was comfortable, she was married, maybe she was stressed because of things that was happening in her marriage. Maybe she was not able to access what the society was seeing, but something was wrong. Another thing, women work for money. Let me tell you, a lot of people are going to question the women married to billionaires and they are not well kept. And everybody is like, why are you being like this and your man is having the whole money in the whole world? But there are men with money and they control how they want to see you. But when you have your own money in your pocket, you can be able to take care of yourself the way you want. So it does not matter who your husband is. It does not matter what he does. It does not matter how much money he earns. You need to have your own money that you can use to do whatever you want to do with. Because if you don't, you are not going to look like a billionaire's wife you are. Tutagree wote ama sote kwamba if this guy comes out, akirudi tena anaweza potea mpaka kwake. Akikutana na Janet, hawezi jua kama ni ule Janet aliwacha. So women, take care of yourself. Hata ukiolewa, don't sit on a comfort zone. Anything can happen anytime. And even if it is not happening, look good for your husband. Look good for your husband. Stop letting your husband see other people wenye wanavaa vizuri huko and they tend to think that bibi mwenye walioa ni mzee. Look good. It does not matter the number of children you have. It does not matter the responsibility. You need to be the first priority. Take care of yourself. Ni hayo tu kwa sasa.
We have made you rich.
Wow, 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 guys.
You were just a young
That is it and that is it. We. So wacheni tuachie hapo, nawapenda sana. See you in the next video. Kindly subscribe. Nawapenda. Bye bye.